Get the whole story.
Sio jambo geni kuona walio na mahitaji maalum wakifanya kazi hapa.
Rais wetu kwa malengo yake manne ameuzingatia.
Kutana naye Silas Juma, ana ulemavu wa kusikia, lakini hilo halijamzuia kutengeneza sare za maafisa wa usalama, mshono mmoja baada ya mwingine.
Anasema alipelekwa na mama yake, alisikia mama yake aliambiwa na rafiki kuwa NYS inachukuana. Sasa juu alikuwa na disability akapelekwa NYS ndiye akajoin. Sasa juu NYS ilikuwa imefungua, imesaidia deaf, ikafungua Karen Technical Institute ya deaf, huko ndiye alipelekwa, ndiye amesomea.
Baada ya mafunzo yake katika taasisi ya mafunzo maalum ya elimu, yaani Kenya Institute of Special Education, kwa hisani ya huduma ya kitaifa ya vijana NYS, alirejea hapa kufanya kazi katika kiwanda hiki cha nguo.
Anasema wako wawili hapa, lakini wanatreatiwa poa, aoni anatreatiwa same na wengine wenye wanaongea, hakuna tofauti na wengine. Anasema president ajaribu kuinua wenye wako deaf, wako na disability kama yeye, wengi wakuje wafanye kazi na waajiriwe mali pengine, hata kama waacceptiwe mali pengine kama NYS.
Kwa vijana ambao hawajajiandikisha katika huduma ya NYS lakini wangali wanataka kufanya kazi katika kituo hiki cha nguo, milango iko wazi kwao pia.
Venye niliambiwa na rafiki kuwa NYS wanachukua watu, nikakuja nikafanya interview, na interview nilipewa nguo full nikashona, nikapita. So nikachukuliwa, nikaenda nikachukuliwa kwa line, na kwa line nilianza na preparation ya flaps. Flaps ni yenye inafunika pocket. Then from there nikaekwa kwa collar, kufix collar kwa nguo. After that nikakuja nikaingia special unit, ambapo special unit tunashona nguo full, unashona kitu kama jacket, unashona longi ama shati ikiwa complete, haiendi na line venye tunafanya, mwingine anashona sleeve akipass on. So after that ndo nikachukuliwa kuwa supervisor.
90% of our casuals are ex-servicemen and servicewomen. Since we could not be able to hire them for permanently, we take them as casuals. Then we have 250 casuals. And we have some students who are on attachment, our own students who are on attachment. The facilities are operating full-time, so we'll need them throughout. Yes, because if we're not stitching the police uniform, we are stitching our uniform. Or we are stitching the KDF. At least every time there's a client's uniform that we are stitching. Yes. We're also looking forward to stitching for the schools, the secondary schools, because we can do in mass production and at a lower cost.
Sio sare za maafisa wa usalama pekee ambazo zinatayarishwa hapa. Kiwanda hiki cha nguo kimekuwa kikichangia katika ukabilianaji wa virusi vya korona kupitia utengenezaji wa maski au barakoa.
We've done 1.7 million masks and have been distributed countrywide. Recently, The CS for Education, Professor Magoha, instructed that all TVET institutions should take precaution, and one of the precautions is to do the masks. So each student will have a mask. So we've been getting orders from TVET institutions to stitch for them masks. We've gotten some orders, like we have Kilimambogo, we have KEPHIS, we have Kenya Institute of Mass and Mapping and Surveying and Mapping, and we are doing masks for them. If we could get more from other institutions, especially the TVET, we can stitch masks.
Katika juhudi zake za kuhudumia taifa, huduma hii ya vijana kwa taifa imekuwa ikiwapiga jeki wananchi katika kukabiliana na mikasa mbalimbali.
We took our time to revive the machines that we had, and we have been able to do so. Again today, any emergency, you will always find NYS there with the mechanization. Again, with the vision of the president, he wanted us not only to go and work, but make sure that that work is sustainable and that work shows quality. So we are the mark of quality. If NYS can do this this way, why not any other contractor? So because the president uses us to benchmark, then we must be sure that what we are doing is excellent. So we work to perfection and we make sure that the quality of the work is of the highest standard. So our machines here are top of the range.
So far, the NYS has gone far with disasters. We assist transporting relief. We have trucks. Where there is hunger, we transport the relief. Then others, we have buses like Garissa, when there was a terrorist attack, our buses, they rescued to save aside the victims.
Here we drill boreholes in the whole country, depending on our clients. We normally get MPs who want to do work for their constituency, so they hire us to do their work. Private clients are also attended to, and our prices are relatively competitive, and we do quality work.
Taasisi hii pia imepanua shughuli zake na kuanzisha idara ya ubunifu.
Kenya, Kenya iende mbele.
Daladala hii au tuktuk inayotumia umeme ni mojawapo wa miradi ya kwanza ambayo idara hiyo imetekeleza.
The Department of Innovation, Research and Technology is meant to tap talent from the servicemen and women here, and basically the youth in various disciplines, engineering, agro-business, ICT, and transform them into viable innovation or viable products that can be commercialized by the service. We did a research and realized that the mkokotenis we have in our town is very tedious for the users, those youth who use them, because they have to use a lot of force to carry items using them to push or pull. And we decided to come up with a more productive mkokoteni, which we call an electric handcart or a neuro cart, which is basically meant to make their work easier and make them more productive. The electric tuk-tuk we have is more unique compared to the conventional fossil fuel tuk-tuk we have in our town. Basically, one, in terms of capacity, this can carry more passengers than the normal tuk-tuk. The normal tuk-tuk carries 4 passengers, ours carries 6 passengers. We invented a system called regenerative motion recharge system, which will enable our tuk-tuk to tap motion from the rear wheels, convert it into electric energy from kinetic energy, and recharge its own battery in motion.
Kwa mamilioni ya vijana hapa nchini, ni muhimu tuwajulishe kwamba kujiunga na huduma ya kitaifa ya vijana NYS haina malipo yoyote.
NYS ukitaka kuingia hakuna kitu yoyote utaitishwa. Hakuna eti utatoa pesa fulani wala nini, hakuna pesa yoyote utatoa. You just go for recruitment, unaangaliwa kama uko fit, physically fit, unaingia, mna train vizuri.
There is nothing you pay. Just the recruitment is advert is gazetted. Any volunteer, you go to the nearest station, You are being recruited, medical checkup, everything is done free. Training is done free.
Ruwaza ya Rais Uhuru Kenyatta kwa huduma ya kitaifa ya vijana nchini imejikita katika ahadi yake ya kuwapa vijana wa taifa hili fursa ya kujijengea maisha bora ya siku zijazo. Mabadiliko katika taasisi hii yanatarajiwa kuendeleza kikamilifu ajenda hiyo ya Rais Kenyatta.
We do not champion the cause of youth opportunity and hope as a favor, but rather as the necessary, undeniable embrace of our collective future.
And our vision is exactly what the president keeps telling us every day. Expand the opportunity to get young people to go through NYS, number one. As many young people as possible, as many numbers as we can take, expand. Two, as you commercialize, grow. Grow in terms of your equipment, grow in terms of the capacity of what you are able to do. And three, let Kenyans know what NYS is about. We are not a hidden or secret society.
My message to our President, Uhuru Kenyatta, I first of all thank you so much, grateful for your work and the passion you have for NYS. Every time you stand to talk to the nation, you always mention NYS, which shows that you love NYS so much. Thank you so much for the efforts.
Nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu rais anapenda sana youth, anapenda sana vijana. Na kitu nataka kumuomba sana, ninamuomba siku zote NYS aipewe first priority, watu waingie kwa wingi kila mwaka na watu wa train kwa wingi, kwa sababu kupitia NYS ndio watu wanaweza kwa